Huduma yetu sisi na waimbaji ni huduma inayofanya kazi pamoja, lakini ziko tofauti kidogo. Mwimbaji ni mwimbaji na mchungaji na mhubiri ni watu nani kidogo. Sema huduma zetu zinafanya pamoja kwa sababu waimbaji ni watu muhimu kwetu, kwa sababu kabla ya kuhubiri lazima mwimbaji awakusanye watu, lazima mwimbaji aiandae mioyo ya watu. Kwa hiyo kusema tunaweza kuona wivu kama watatupita, unanipita kwenda wapi? Mimi siendi studio kurekodi nyimbo, siendi kutoa albamu, siendi, mimi kazi yangu ni kuhubiri. Kwa hiyo siwezi kuwa na wivu na kitu ambacho sina mpango wa kufanya. Yaani ni kama vile leo mimi nimuonee wivu rubani, wakati uwezo wa kurusha ndege sina mpango huo, mimi ni mchungaji. Kwa hiyo kikubwa ni kumwombea rubani afikishage watu salama. Kwa hiyo hata hao waimbaji sisi tunawaombea tu kwamba waendelee. Sema wakati mwingine sisi wachungaji tunawakosea kwa sababu wakati mwingine tunapenda kuwatumia bila kujali kwamba Mungu anapoweka huduma ndani ya mtu anaweka na mkate wake. Yaani wewe kuwa mwandishi wa habari, ndani ya huo uandishi kuna mkate wako. Yaani unatakiwa unapokuja, kwa mfano kama hivi tumewaita hapa, lazima upate maji yako, upate soda yako, upate mkate wako. Kwa sababu kupitia hiyo huduma ambayo Mungu ameweka ndani yako, ameweka na mkate. Sasa kuna wakati mwingine wachungaji tunapenda kuwatumia waimbaji, alafu hatujali ile huduma kwamba Mungu ameweka na mikate ndani ya hiyo. Kwa hiyo unakuta mtu unamuita aimbe, alafu akisha imba unasema uende kwa amani ya Bwana, tutakuita tena wakati mwingine. Yaani hujui nauli atatoa wapi, hujui huyo mtu anana hivi kesho na kesho kutwa itakuwaje. Ndio maana unakuta sasa mpaka leo tuna waimbaji wengi ambao sasa ni kama watoto wa mitaani ambao hawana walezi, hawana nini. Jana nimepita pale Ubungo kwenye hapo kwenye daraja hapo. Kuna tutoto tunakaa hapo, nafikiri wote mmetuona. Sasa tutoto tuliposimama pale tunasubiri taa, tukaja, baba, tunataka chakula na nini. Sasa nikaanza kuzungumza nato. Hivi kweli nyewe wazazi hamna kabisa? Wengine wakasema baba, wazazi tunao lakini walishatuvuruga, kwa hiyo ndio maana tumekimbia tumekuja hapa. Kwa hiyo wakati mwingine kuna waimbaji tumewavuruga sisi kama wachungaji kwa kukosa kuwalea. Lakini kumbe kile kichache kinachopatikana madhabahuni tujaribu kukigawa. Ndio maana tukisoma Biblia wakati ule wa Musa na viongozi wengine akina Yoshua walijaribu kugawa mkate kwa kila mtu. Yule aliyefuta madirisha alikuwa na mgao, yule aliyepiga deki alikuwa na mgao, yule aliyefanya. Ndio maana wanasema wa madhabahuni hula vya madhabahuni. Hasa madhabahuni kule kuna watumishi wengi, ni pamoja na waimbaji. Hasa wakati mwingine tunapokosa kuwatunza, mwisho anaanza sasa kuhangaika kule kwenda kuomba, naomba nije niimbe, nifanye hiki ili angalau apate. Lakini unakuta pale kanisani kwake hata kiimba hakuna mtu anamjali. Wakija waimbaji wageni wanawapa bahasha. Mwenyeji akiimba wanasema wewe ni mtoto wetu. Lakini njaa haina mwenyeji, njaa inamshika mtu yoyote. Kwa hiyo kama tutawajali na hawa pia watoto wetu hawa, ni rahisi hata kushawishika. Ndio maana wakati mwingine tunakosa nguvu ya kuwaonya na kuwakemea, kwa sababu kama mtu humjali, anajitegemea yeye kila kitu, ila unataka umuonye, umkalishe, akae hapo kwa kipi ambacho anakiona kwako, kwa sababu thamani ya baba ni matunzo. Ndio maana kuna mafundisho fulani nasema, ukiona mtoto wako anakuita daddy, ujue kuna kitu. Yaani mpaka uitwe jina la Kiingereza kuna kitu. Lakini kama unaona kabisa mtoto wako hajawahi kukuita daddy, hajawahi kukuita father, yani ujue kabisa juhudi anayoiona kwako ni kidogo.
Yes.
Lakini mtoto ukiona yani unamjali, unakapiga hela za kulia shuleni, unakapiga pamba, unakatoa nje, kanaenda kuogelea swimming, lazima jina litabadilika kutoka baba utaitwa daddy. Kwa sababu ya zile gharama.
Yes, yes.
Kwa hiyo hata mabinti zetu hawa, vijana hawa ambao Mungu amewainua, wakiona mchungaji unavyomjali, tubahasha pia na kwake tunatembea, unamtia moyo.
Hallelujah.
Kwa vyovyote vile hatukimuonya ataonyeka. Kwa hiyo ningeomba wachungaji wenzangu ambao mnanisikiliza, hebu tuwalee hawa watu. Ni watu muhimu sana. Wametukusanyia watu makanisani, wametukalishia watu wawepo pale. Kwamba yani kuna watu ambao wanakuja kwenye kanisa kwa sababu wanajua mwimbaji fulani yuko pale. Wanajua fulani kwa sababu waimbaji wana watu nyuma. Kwa hiyo unapomtunza mwimbaji unatunza kundi kubwa ambalo liko nyuma yake. Kwa hiyo kwa swali lako, ni kweli wakati mwingine wachungaji tumefanya makosa. Mimi nikiri kwamba hatujawatendea haki. Wakati mwingine tunaandaa mpaka mikutano. Ndo kisa cha waimbaji wakaanza kuweka viwango. Kwamba mkisema uje, anasema mtanipa ngapi? Ah, kwa nini unauza? Anasema siuzi, lakini na mimi nijitetee mapema kwa sababu akishaimba hakuna mtu anayemjali. Watu wanatujali sisi wahubiri. Ndio tunapewa bahasha. Mwimbaji naambia uende kwa amani ya Bwana. Hata kiamua wakati mwingine anampa 5,000, anampa 10,000 ambayo inatosha nauli tu ya bodaboda. Sasa kesho anakujaje huyu mtu? Sio mchawi kwamba na ungo, anatumia bodaboda hizi hizi, magari haya haya, Uber hizi hizi anatakiwa ziite. Kwa hiyo tunapokosa kuwajali, mwisho waimbaji wakajiongeza sasa. Ndio wakasema mnataka nije 700,000.
Nije 500,000. Nije watu hawa wanataja bei, sasa wafanyeje? Ilibidi wajiongeze baada ya kuona wanasahauliwa. Mbona sisi wahubiri hatutaji?
Amen.
Ukiitwa unaenda tu kwa sababu unajua watakujali tu. Mimi na gari yangu hapa. Watu wanajua kabisa huyu gari lake haliendi kwa maombi, linaenda kwa petroli. Kwa hiyo kwa vyovyote vile watanipa, wataweka. Lakini mwimbaji, wakati mwingi waimbaji wamesahauliwa sana. Ndio maana wakati mwingine wamefanya hata vitu ambavyo havistahili, alafu tunawalaumu, kumbe wanakosa malezi. Ndio maana nimemshukuru Sanga kwamba amekubali awe chini yangu. Na kwa kuwa yuko chini yangu na yeye ananielewa. Mimi ni mzee wa kunyosha. Akikosea tu lazima nyoshwe.
Hallelujah.
Lazima onywe, lazima kemewe.
Hallelujah.
Kwa jamii tulionayo sasa ni jamii inayoshinda mitandaoni. Ndio maana siku hizi hata biashara za magazeti zimepungua kidogo. Hata usikizaji wa taarifa sio sana kama vile zamani watu wanasema nakimbia na iwai saa 2, nakimbia na iwai. Siku hizi hata nyie wenyewe kilichofanya mpaka mmeweka makamera yote hapa ni kwa sababu mnajua watu wenu wengi ni watu wa mitandao. Kwa sababu dunia sasa iko kiganjani. Tuliona tukihubiri tu injili makanisani wengine hawaji. Na vijana wengi wanashinda mitandaoni. Tukaona tuwafuate huko huko kwenye mitandao. Na ndio maana hata huyu Mgogo watu wengi wamemjua kupitia mitandao. Mshauri wangu mkubwa ambaye alinishauri sana kufanya haya mambo ni Jimmy. Jimmy, na ndio maana hata nilimpa yeye ndio mshauri wa, ukiona shughuli zote zinazofanyika kule za Pastor Daniel Mgogo, mtu anayezidirect na kuziangalia ni Jimmy. Jimmy ndio akasema, mchungaji, unahubiri huko makanisani sawa, lakini kuna watu ambao wako huku duniani hawawezi kukuona. Kwa nini tusifungue? Na ndio maana akanishauri, na mimi nikasema kwa kuwa ndio maana nimewaambia ukifanya jambo lolote bila washauri utakwama. Na nikajua mimi mambo ya media sio mtaalamu sana wa mambo haya. Nikamuita Jimmy, nikawaita hawa kina Sasali, akina Ibu, akina Kusaga. Wakasema bwana, sisi Mgogo, we piga injili, sisi tutaona namna gani injili inawafikia watu.
Hallelujah.
Kwa hiyo nikijibu swali lako, vijana wengi, kizazi tulicho nacho sasa kipo kwenye mitandao. Na kwa sababu hiyo tumeamua na sisi tukipelekee neno huko huko kwenye mitandao.
Amen. Amen.
Kwa hiyo kwamba tunaweka ili tutrend tufanyeje? Ukiweka kitu kibovu hata kikiposti hakuna mtu atashughulika nacho. Lakini mpaka watu wanashare mahubiri ya Mgogo, ujue yana kitu, kuna madini ambayo mtu akiyapata na anatamani yafikie na mwingine, yamfikie na mwingine, yamfikie na mwingine. Ndio maana mimi nikiposti ndani ya sekunde chache watu wameshare karibia maelfu ya watu wameshare yale madini ambayo nimeweka mle ndani. Kwa hiyo tunaamua kuwafikia watu, kuifikia jamii kupitia mitandao. Ndio maana mchungaji akiamua kuhubiri chini ya uvungu hakuna mtu atamsikia. Lakini ili watu waone kile ambacho uko nacho, siku hizi mitandao ndio jicho letu. Na ndio maana waandishi wa habari mimi nawashukuru sana sana kwa sababu mmesaidia kuifanya jamii ipate mafundisho haya ambayo tunayasema. Ndio maana vitu vingi hata serikali siku hizi ikitaka jambo liwafikie watu wote ni vyombo vya habari. Ndio maana hii taarifa tuliyoileta leo ni mamilioni ya watu wanaenda kuipata leo leo.
Amen.
Leo leo watu wanapata taarifa hizi.
Amen. Amen.
Kwa hiyo tumeifuata jamii mahali iliko sasa. Waandishi wa habari, kwa sababu nyie mmekuwa rafiki zangu sana na mmefanya kazi yangu iwe imekuwa nyepesi. Nimekuwa nikihubiri injili kwa uwepesi sana kwa sababu mnasafirisha kile ambacho tunakileta kwa jamii. Kwa hiyo niwashukuru sana kwamba mmekuja. Mimi ningetamani kwamba niwaombee, maana zawadi ya mchungaji kubwa ni maombi, hasa kuwaombea ili Mungu awe pamoja nanyi. Baba, katika jina la Yesu Kristo nakushukuru Bwana kwa ajili ya watoto wako hawa ambao Bwana wameitikia wito wa kuja kusikia kile ambacho tunataka kukileta kwa jamii. Asante kwamba utaendelea kuwa pamoja nao, walinde, watunze na wajalie kwenye shughuli zao. Wanakimbia hapa na pale, linda vyombo vyao wanavyosafiria, linda kila kitu ambacho Mungu anakifanyia. Tunaamini kabisa kwamba kupitia huduma yao hii wanaoifanya, Baba utabariki kazi ya mikono yao, utawapa riziki na mkate wa kila siku. Baba utawainua kwenye maisha yao ili Mungu wapate ile riziki kwa ajili ya familia, lakini wapate riziki kwa ajili ya watu wanaowazunguka. Asante kwamba utakuwa pamoja nao, ninawacha kwenye mikono yako iliyo salama, katika jina la Yesu Kristo Baba tumeomba. Amen.
Amen.
Asante sana.